Kila kunapokucha utampata Irene Kanana mwenye umri wa miaka 44 na ambaye ni mkazi wa mtaa wa Mwangaza mjini Isiolo akiondoka kwake huku akiwa amejihami kwa mitungi 6 ya maji na pikipiki. Kanana ambaye amekuwa katika biashara ya kuuza maji kwa muda wa miaka 15 anafululiza hadi kwenye kituo hiki cha kuuza maji. Wengi pia wamefika hapa kujipatia bidhaa hiyo muhimu kwa matumizi yao. Ila kwake Kanana mpango wake ni tofauti. Baada ya kujaza mitungi yake, inakuwa safari ya kurejea mitaani, huku akilenga familia 20 za watu wasiokuwa na uwezo wa kujitafutia maji.
Nilikuwa naifanya ikiwa kazi. Kwa siku nilikuwa nalala na 5,000, 1,000, saa zile kumeharibika hata 500. Sijawahi kosa chochote. Lakini wakati COVID-19 imefika watu wote wakaambiwa wakae nyumbani. Wakati watu wote wamekaa nyumbani, hakuna chakula, hakuna kibarua, hakuna chochote. Kuna wazee ambao wako nyumbani, watu wazee walikuwa wanategemea watoto wao ili wakule. Saa zile watoto wameambiwa warudi nyumbani, hao wazee hawana cha kukula, hawana maji, hawana chochote. Nikasema pamoja na kuwa mimi sina kitu, nitajitoa nguvu yangu na nitajitoa nisaidie wale wazee.
Wakati hii ugonjwa ya COVID-19 ilitangazwa, Irene aliona watu wengi wanateseka kulingana na vile uchumi imeharibika kulingana na hii ugonjwa. Ndio akajitolea yeye akasema kulingana na hii biashara hatakuwa akiuza maji, atakuwa akija anachotea watu maji, anapeleka kwa wale ambao hawajiwezi, anawasaidia bure.
Kanana anasema kuwa amelazimika kuacha kazi yake ili kuwashughulikia wenye mahitaji kwanza baada ya virusi vya corona kubisha hodi humu nchini.
Kwa wiki nachota mboma mara mbili. Kwa hivyo naambianga Mungu, Mungu unipee tu 500, kwa sababu kwa wote tunanunua maji shilingi 5. Alafu nikiweka petroli naona kwa siku natumia kama shilingi 1,000. Kwa hivyo Mungu amenisaidia na kila siku Mungu ananipeanga. Na nikipata hiyo pesa najuanga ule mama mzee ama mlemavu nimeinua. Napandanga kwa sababu siku moja nitazeeka na hata mimi pia nitavuna.
Mimi niko mgonjwa kwa miaka 5 saa hii. Niko kiwete hiyo miaka 5 sasa. Siwezi amka hata kutafutia watoto wangu hata nini hata nini. Na niko na watoto sasa 5. Na kuwafindi sina mwingine, ni kama mama Irene wanakuja kunisaidia na majirani.
Anafanya haya yote akiwa na imani kuwa wema hauozi.
Kinanishinda ni zile mboma napeleka hii maji. Saa zingine unaenda unapeleka maji unakuta mama analia, unakuta huyo mzee analia, hajakula siku mbili, akona watoto hawajakula kitu. Jameni, hata ukimpelekea maji umemsaidia nini? Umemsaidia kidogo lakini chakula hakuna. Mimi nauliza serikali, kuna pesa, president ametoa pesa za kushughulikia kesi za corona. Kwa nini wasionekane hao wazee? Kwa nini hao walemavu wasionekane? Kuna watu hawajaingia kwa ile kikundi kubwa ya walemavu, lakini tuko nao kwa kijiji na wanajulikana na masabu area na masabu chief.
Mimi hata nimesikia kuko na pesa zinapeanwa ya corona inasaidia watu. Sijawahi pata hata mtu wa kunielezea, hata wakubwa yangu sijawahi pata. Hata kukuja kuniangalia. Hata nasikianga kuna watu wanapewa hii vitu ya kuosha mikono. Sijawahi pata. Sijawahi pata hata ya kujifunika mdomo. Hata kliniki mwenyewe siwezi enda juu hii maneno ya kujifunika siwezi pata hata kitu ya kununua hii kitu ya mdomo.
Dan Kaburu, K24, Wikendi.